Kapteni mkuu bado anavaa kombati za kijeshi kwenye mikutano ya kimataifa, wakati viongozi wengine wa Kiafrika wanavaa suti ambazo zinaweza kulisha familia kwa mwaka mzima. Lakini yeye anapiga kombati na gwaride kama kawaida. Amekataa kuchukua malipo ya rais na anaendelea na mshahara mdogo wa kapteni. Amezindua mpango wa kupambana na ufisadi na kutangaza sitaruhusu mafisadi kumeza Burkina Faso. Haishi maisha ya anasa kama madikteta wengine wa Afrika. Sitaki niwataje majina, ila wengi mnawajua. Lakini anakula kama mtu wa kawaida, analala kwenye kitanda cha kawaida na anakataa marupurupu yote ya rais. Na nukuu akisema, yani anasema hivi: mimi ni mtumishi wa Burkinabe yote. IMF ilipotoa mkopo, captain alisema hakuna cha kufanya, asante sana. Kwa nini alikataa? Kutokana na kiburi cha Kiafrika. Mkopo wa IMF unakuja na masharti Burkina Faso. Hii ni tofauti kabisa na Pakistani. Iliitaka IMF kukaa pembeni. Burkina Faso ilikuwa na akiba kubwa ya dhahabu, ila ilikuwa na wakoloni uchwara. Sasa anafungua kiwanda cha kusafisha dhahabu ili Burkina Faso iweze kuuza nje dhahabu iliyotajirishwa na Mwenyezi Mungu. Ameapa kukomesha ugaidi kabisa kabisa. Akiwa askari kijana alionyesha ushujaa mkubwa katika kupambana na ugaidi kama mlinzi wa amani, akawa hadithi na askari wake. Anaishi maisha rahisi sana. Wananchi wanampenda, wananchi wanamkubali, wananchi wanaona kama Mungu amemshusha mtu kutoka huko aliko mbinguni na kuwaletea Burkina Faso. Na hicho ndicho kinachomfanya huyu captain apendwe, akubaliwe, awe karibu na jamii yake, yani wananchi wake. Ilikuwa Mei 2024. Kwa uchapaji kazi na uzalendo wake, wananchi walimpa miaka mingine mitano ya kuipeleka nchi kwenye kilele cha ustawi sahihi. Atakuwa madarakani mpaka 2030. Hii wakoloni hawataki kabisa kusikia. Yani manyang'au, vibaraka na wengine wengi imekuwa tatizo kwake huyu Bwana Traore. Siku moja ataunganisha Afrika. Mungu amsaidie awe kama Gaddafi. Gaddafi alifia madarakani kwa kutaka kuiunganisha Afrika, lakini washenzi, wapumbavu, wahuni wa kutokea magharibi walimuua Gaddafi. Tuombe Mungu huyu kijana Traore captain aendelee kuishi, kwa sababu malengo yake na maono yake ni kuiweka Afrika iwe nuru kwa mataifa mengine na si giza kama jinsi inavyoitwa, yani dark continent. Huyu Traore siku moja ataunganisha Afrika. Maandamano hadharani, mitaani, kupeperusha bendera. Kwa kawaida kunapokuwa na maandamano katika nchi inayotawaliwa na jeshi, huwa ni kuwaondoa wanajeshi kutokana na hisia za kidemokrasia. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, Burkina Faso walikuwa wakiandamana ili kutoa nyongeza nyingine kwa kapteni wao, yani aendelee kuwepo madarakani. Ni ajabu sana, si rahisi kuona vitu kama hivi. Yani kama vile Wakenya wanavyoandamana kupinga hiyo final bill, basi waandamane kusema Ruto aendelee kuwepo madarakani mpaka afe. Ni ajabu sana. Kwake hii haijawahi kutokea kuonekana ulimwenguni. Hii inakwenda kuthibitisha jinsi kapteni anavyopendwa na watu. Ameonyesha huruma, maono na uaminifu, na umma unajua hilo. Wanataka utulivu uendelee. Walijitokeza mitaani kuunga mkono udikteta wa kijeshi kama vyombo vya habari vya magharibi vinavyosema udikteta, lakini hawa watu ndio waliotoka ndani mwao na kuingia barabarani kuunga huo udikteta uendelee kufanya kazi. Nafikiri unaweza ukaelewa kama ni udikteta, au sio udikteta. Maana udikteta unathibitika na mtu yule ambaye anayefanyiwa udikteta, sio anayetazama. Kama ilivyo kwa mataifa magharibi, wanaita madikteta, wakati raia ndivyo wanavyotaka kutawaliwa na huyo ambaye anaitwa dikteta. Lengo ni kwa ajili ya kuondoa udhalimu, wizi, ubadhirifu wa mali za umma katika hilo taifa la Burkinabe, na maanisha Burkina Faso. Vyombo vya habari vimeshangazwa na usaidizi huu maarufu. Yeye ni mdogo, natumai kwamba hatayumbishwa. Natumai daima anaendelea kuaminiwa na watu wake. Natumai ataweka wasaidizi wake katika kuangalia haki za binadamu. Natumai yuko sawa kwa sehemu zote za jamii. Natumai anaishi muda mrefu na kuwatumikia watu wake. Natumai hatopoteza mwelekeo wa malengo yake kama ilivyotajwa hapa chini. Yaani huyu Traore, mtazame nini alichokifanya kwa uchache. Huyu captain ameweza kukomesha mawazo ya utumwa ya wasomi, yaani kapunguza kwa asilimia kubwa watu wanaotegemea kwamba mabeberu ndio wanaweza kuisaidia nchi ya Burkina Faso na si wao wenyewe wa Burkina Faso, yani Wakinabe. Amejitahidi kupunguza utumwa wa kiuchumi katika nchi yake, utumwa wa kiuchumi, yani kuwa tegemezi kwa mataifa mengine. Huyu Traore ameweza kuondoa baadhi ya hivyo vitu. Kapunguza kwa asilimia kubwa ugaidi katika nchi ya Burkina Faso. Kazalisha ajira kwa wananchi. Kafanya kazi kwa umoja wa Afrika nzima. Kupunguza umaskini na maisha duni kwa nchi ya Burkina Faso. Ushirika wa watu katika sekta ya umma. Uwezeshaji wa wanawake. Kufungua shule na vyuo vikuu katika nchi ya Burkina Faso. Burkinabe inaenda kwenye ramani nyingine. Kujenga vinu vya nyuklia ambavyo mabeberu hawataki kabisa kusikia, lakini huyu anaungana na Putini kwa kuweka kinu au vinu vya nyuklia katika nchi ya Burkinabe, Burkina Faso. Huyu captain ameweza kuboresha kilimo na viwanda, kapunguza utegemezi kutoka nje, yani hataki tena misaada kutoka nchi za magharibi. Kupambana na rushwa na ufisadi, kuwapunguzia watu kodi, yani kuwapunguzia wananchi wake kodi ambazo zinazokuwa tatizo kwa kila taifa. Ameweza kujenga jeshi la viwango, kusimamia vyema rasilimali za nchi ya Burkinabe, yani Burkina Faso, kulinda utamaduni wa nchi, ukombozi wa Kiafrika au ukombozi wa kifikra, lakini pia kuhimiza kujitegemea na kujisimamia zaidi katika nchi ya Burkinabe, yani Burkina Faso. Mtazamaji, niambie maoni yako kwenye komenti, mawazo yako nini juu ya hiki anachokifanya huyu Traore, yani CAPTAIN Traore wa nchi ya Burkina Faso. Yeye anapenda umuite captain na sio rais, na mimi napenda umuite captain na sio rais. Mtazamaji, tuambie maoni yako kwenye komenti. Nini maoni yako juu ya nchi ya Burkina Faso na kile kinachoendelea huko Burkinabe? Asante, bye bye.